Leo tutakwenda kuangalia kitu kimoja kinachoitwa the law of attraction, yani kanuni ya mvutano. Kwenye maisha yetu kuna vitu vingi ambavyo tumevipanga kama mipango na malengo ambayo kila mwaka au kila wakati watu tumekuwa tukiwa na malengo haya ili kuyatimiza na ambayo yanatupa nafasi tofauti kadha wa kadha katika maisha yetu ya kila siku. Lakini kuna kanuni nyepesi leo ambayo natamani tuiongelee ambayo itasaidia kuboost na kuchochea mafanikio yetu kwa haraka katika mwaka huu wa 2024. Na kanuni yenyewe inaitwa kanuni ya mvutano. Kuna wakati kwenye maisha yetu tunatumia nguvu kubwa sana kufanya aina ya mambo fulani ili yatokee, lakini tumesahau kuna kitu kinachoitwa one phone call principle. Hii ni kanuni ya simu moja, wazungu wanaita hivyo. Ni kuna wakati kuna mambo ambayo wewe kwako ni unaona kwamba ni mambo magumu na ni mambo ambayo yanakuhitaji pesa nyingi, ni mambo ambayo yanakuhitaji muda mrefu, ni mambo ambayo yanakuhitaji utumie nguvu kuyapata, lakini kuna mtu ambaye kwake hivyo vitu vinapatikana. Nataka nikwambie sio kila kitu ambacho utakipata kwa kutumia pesa. Kanuni yenyewe ni kanuni ya kuweza kuvivutia vitu kwa kutumia nguvu ndogo. Nataka nikwambie kuna kitu ambacho, kuna gari ambalo wewe unataka ulinunua kwa fedha nyingi, ila kuna mwenzako ambaye anavyo, ni kitu ambacho kwake ni kirahisi. Na hii itakusaidia sana kwenye maisha yako kujua kwamba si kila kitu, si kila mafanikio yanayonunuliwa na pesa. Kuna wakati mwingine inabidi ujiambatanishe na watu na hawa watakuwa wanakusaidia na kukupa uwezo wa kufikia hivyo vitu fulani. Kwa hiyo ukiwa una tabia ya kwamba kila unachokitaka kwenye maisha kinategemea pesa zako, utakuwa maskini. Kwa sababu kuna vitu vingine watu ambao umejizungushia wanaweza wakakusaidia kuvipata. Ndio maana kuna mzungu mmoja aliwahi kusema your network is your net worth. Maana yake nini? Uliojizungushia ndio thamani yako. Kwa hiyo jifunze kitu cha muhimu cha kwanza, jifunze kujizungushia watu. Watu ni malighafi na ni resource pekee ambayo inatufikisha karibu na mambo mengi ambayo sisi tumekuwa tukiyahitaji. Ukikumbuka kuna wakati uliwahi kupiga simu moja, ndugu yako akakusaidia ukafika maeneo ambayo pengine hata ungekuwa na pesa usingeweza kuingia. Kwa hiyo jifunze kujiconnect na watu kwa sababu hautaweza kujua kuna mtu ambaye akipiga simu moja, pengine wewe ukapita sehemu ambayo hata ungekuwa na hizo pesa usingeweza kupita. Hii itakusaidia sana kuweza kufika kwenye maeneo ambayo hukudhania kwa sababu ya kuwa na watu. Lakini kitu cha pili, jifunze kutafuta the sources, jifunze kutafuta vyanzo. Wengi tumekuwa tukijitahidi kufanya vitu, lakini tumekuwa tukitafuta matunda ya vitu, lakini sio mizizi yake. Tumekuwa tukitafuta matokeo ya vitu, lakini sio vyanzo vyake. Njia nyepesi ya kuvutia mafanikio yoyote unayoyataka ni kuyatafuta hayo mafanikio kutokea kwenye chanzo chake. Leo unaweza ukawa na kiu ya maji, lakini ukaomba maji ndani ya chupa moja. Lakini kumbuka kesho unaweza ukahitaji tena yale maji. Lakini ukiwa na uwezo wa kupata the source of water, chanzo cha maji, hii inakusaidia kwamba usiwe kila siku unafanyia kazi kitu kile kile. Ndio maana leo ukiangalia kuna yale mambo ambayo kila mwaka unakuwa unayatafuta kila siku, ni kwa sababu umekuwa ukitafuta matokeo, hukuwa unatafuta chanzo. Ukipata chanzo, hicho chanzo kitakusaidia kulinda matokeo unayoyataka, kwa sababu hicho chanzo kitakuwa kimebeba hayo unayoyatafuta. Kwa kikubwa, hakikisha unapenda au unakuwa na desturi ya kutokutafuta tu matokeo, ila kuweka msingi kwenye kukitafuta chanzo. Kitu cha tatu na cha mwisho, jifunze kuonyesha thamani. Kwanzia mwanzo tumesema kwamba ni kanuni ya mvutano. Hutaweza kuyavutia matokeo yoyote, hutaweza kuwavutia watu wazuri wowote unaohitaji kwenye maisha yako kama huna thamani fulani ya kuwapa. Kila mtu kwenye maisha yetu anampenda mtu ambaye ana add thamani fulani kwenye maisha yake. Hakuna mtu anayependa kuwa na mtu ambaye ni mzigo kwenye maisha yake. Kwa hiyo jifunze kuonyesha thamani fulani ambayo you can exchange hiyo thamani yako na matokeo unayoyataka. Kwa sababu ndio maana wazungu wakasema for everything there is a price to pay. Kuna wakati mwingine kila kitu kina gharama ya kulipa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine matokeo unayoyataka utayalipia kutokana na ubora unaoonyesha. Kwa hiyo inatakiwa pia ujitahidi kuwa na ubora thamani, kuwa na thamani fulani ambayo unayo, ambayo hiyo thamani itamfanya mtu avutiwe kuwa na wewe hata kama ni kukusaidia. Angalia kwenye nyakati ambazo ulikosa mtu wa kukusaidia. Nataka nikwambie ni kwa sababu hukuwa na thamani. Thamani yako ndio itakayomvutia mtu kuona kwamba naweza nikakusaidia kwa Sababu I can see kwamba una kitu fulani. Kwa jifunze kuwa na thamani ambayo hiyo thamani itakuvutia na itakuunganisha na mambo unayoyatamani. Sijui ni kipi kati ya hayo ambayo nimeongelea ambayo unaona kuna kitu umejifunza au kuna kitu ambacho tumekiacha. Unaweza ukatuandikia tu hapo chini kwenye comment na tukazidi kujadiliana na kufika mbali. Ni Precious Hope TV. Mwaka 2024 ni mwaka wa vitendo. See you at the top, from zero to hero.
Maneno ya mwalimu.